Mbili ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo mimi nikiwa sehemu ya wasanifu imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema mi binadamu yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyoyasema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha ni mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta aende akathibitisha mifumo yetu sisi imeenda wapi. Mimi nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunazungumza hata kuiunganisha na watu kama kina WhatsApp na kama cable, ni kama cable kwa lugha ya kutamkika ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda Tume ya Uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu ni sawasawa umeacha kitu kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping Chaumma. Kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, kwa sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua mwaka 2015, na hapa nataka nimtamke kwa heshima kubwa, aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa kwanza kipindi hiki cha awamu ya tano, sio wa kwanza, yule alianza na Magufuli, Dr. Kipilimba, mtaalamu wa mifumo, alifanya jambo kubwa la kimifumo, na mimi nilikuwepo 2015. Hata mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ananifahamu, ni jamaa yangu, Kailima Ramadhani Kombwe, jamaa yangu, tunafahamiana vizuri. Lakini kataa leo mimi sina matatizo, lakini tumefanya kazi pamoja Tume ya Uchaguzi.
No, tumefanya kazi pamoja Tume ya Mabadiliko ya Katiba, tumefanya kazi pamoja mwaka 2015, na ndipo nilipojua mapambano ambayo yalifanyika dhidi ya mabeberu kimifumo. Na mimi nikajifunza nikasema okay. Kwa tuliposema no, lazima tuimarishe mifumo hii ili nchi yetu ibaki salama kwa dhamira njema. Wasanifu, mimi nilikuwepo. Leo ninaisema kwa uchungu na kwa kuhuzunika, kwa sababu inatoa kujiamini kusiko heshimu watu. Na mimi niliwahi kuambia Chama cha Mapinduzi kitapoteza uhalali wa watu kitapokosa kuheshimu watu tu kwa sababu kuna mifumo inayowahakikishia viongozi kwamba wakapige kura wasipige kura tutaenda kushinda. Mimi ninakataa. Na wananchi, hili mpaka mmepata jibu ndio kwa hiari yake kila mtu aende kwenye uchaguzi. Kinyume na hapo tunakwenda kupoteza muda.